Nikukaribishe mpenzi mtazamaji katika matangazo haya yanayokujia moja kwa moja kutoka hapa katika hoteli ya Serena, mahali ambako utaweza wewe mtazamaji wa ITV na msikilizaji wa Radio 1 utapata ule mdahalo ambao tumeutangaza mara nyingi kuhusu katiba yetu mpya, na huu ni mdahalo ulioandaliwa na EABMTI. Kwa hakika katika mdahalo huu ambao wageni wetu tayari wamekwisha fika, akiwemo Mheshimiwa Juma Duni Haji, huyu ni waziri wa afya kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na vile vile Mheshimiwa Awadhi Ali Said, huyu ni rais wa Chama cha Sheria Zanzibar, na vile vile Mheshimiwa Humphrey Polepole ambaye alikuwa mjumbe wa Tume ya Katiba, na vile vile Mheshimiwa Vuai Ali Vuai, huyu ni naibu katibu mkuu CCM Zanzibar. Kumbuka huu ni mdahalo ambao mada yake kubwa ni Bunge la Katiba na Tanzania tunayoitaka. Ni wazi kwamba utaweza kupata mengi kutokana na mdahalo huu, na kwa kuwa hivi sasa tupo hewani, basi tuingie moja kwa moja huko ndani ambako mdahalo huu utaongozwa na mwenyekiti wa mdahalo ambaye ni Rose Mwakitwange atauendesha mdahalo huu. Ni wazi kwamba wewe mtazamaji na msikilizaji wa Radio 1 utaweza kuyapata hayo kwa ukamilifu sana. Ni kuombe tu ya kwamba ni mdahalo unaohusu Bunge la Katiba na Tanzania tunayoitaka, na kumbuka ya kwamba unaletwa kwako kwa heshima kubwa ya EABMTI. Nini kitakuwemo humo na wazungumzaji wetu hawa wane, akiwemo Mheshimiwa Juma Duni Haji, Mheshimiwa Awadhi Ali Saidi, Mheshimiwa Humphrey Polepole na Mheshimiwa Vuai Ali Vuai. Mengi tunatarajia kutoka kwao. Tuingie basi ndani moja kwa moja kwa Rose Mwakitwange tuweze kupata moja kwa moja yaliyotayarishwa na EABMTI. Kwako Rose Mwakitwange.
Lakini nipende kukuambia tutakuwa na maeneo matano ya mazungumzo. Kwanza, tulianzaje? Tulianzaje mpaka tumefikia hali hii? Pili, tumefikaje hapa? Tatu, hapa tunaposema tumefika ni wapi? Tuko wapi hapa tulipo? Nne, tufanyeje ili tutoke hapa tulipo kwenda huko tunakoelekea? Lakini mwisho, tuelezwe na wenzetu wataalamu na wenzetu wanasiasa na viongozi kwamba hivi kule tunakoenda ni wapi? Tunakumbuka kule tunakotaka kwenda? Basi mimi nianze moja kwa moja na wenzetu kutoka tume, kaka yangu Awadh na ndugu yangu Polepole, kwa dakika 5 5, labda tu mtusaidie, tulianzaje mpaka tumefika hapa? Tunaanzia na kaka Awadh au tunaanzia na kaka Polepole? Muwe huru tu. Tulianzaje? Maanake tumekuwa na majadiliano mengi, si ndio ndugu zangu? Wengine tunasema ni mawazo ya tume, mmetuletea vitu vyenu. Wengine wanasema tulikuwa na terms of reference, tulikuwa na maagizo, lakini tunajua tume hii ni kwa ajili yetu sisi wa Tanzania. Basi leo tuwaulize kutoka vinywani mwenu, imekuwaje? Yenu ama yetu? Karibuni sana.
Mabibi na mabwana mliohudhuria na wanaotuangalia, asalamu alaykum. Mimi naomba nianze kwa kuwashukuru waandaaji kwa kupata fursa hii ya kuweza kuzungumza kwa pamoja hapa, na wale walio hawapo hapa wanatusikia na pengine watashiriki kwa namna moja au nyingine. Tulipoanza ni nadhani sote tunaelewa kwamba kulikuwa na kilio cha muda mrefu cha kupatikana kwa katiba mpya. Si kwamba hatuna katiba, tunayo, lakini katiba ambayo iliaminika kwamba kuna mambo mengi imepitwa na wakati. Kukawa na vilio kutoka sehemu mbalimbali kwamba kilio cha katiba mpya, cha katiba mpya, cha katiba mpya. Tukaenda uchaguzi uliopita. Baada ya uchaguzi ule, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasikia kilio kile na akatangaza kwamba ana azma ya kuanzisha mchakato wa kupatikana kwa katiba mpya. Sheria ikaenda ikapitishwa, mchakato ukaanza kwa kuundwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba.
Sheria ile ilielekeza tume itaundwa kwa wajumbe, iliundwa na wajumbe 32 ikiwemo mwenyekiti na makamu mwenyekiti, wajumbe 30, katibu wa tume na naibu katibu, pamoja na secretariat ambayo ilikuwa na wataalam takriban 200 kuisaidia tume kutoka fani mbalimbali. Ikaanza kazi. Kazi ya mwanzo, tume ilikabidhiwa sheria ile, katiba ya sasa, na tume ikafanya kazi ya kuichambua sheria ile, kuielewa, kuifahamu. Pamoja na kuwa tunaelewa kwamba tume ile ilikuwa na takriban nusu ya wajumbe wake walikuwa wanasheria, tena waliokuwa na uzoefu tu, walikuwemo mwenyekiti wake jaji mstaafu Mheshimiwa Warioba, makamu, kwa sababu sheria ilisema mwenyekiti akitoka huku upande atoke upande mwingine wa jamhuri, na wajumbe wawe nusu kwa nusu, sawa kwa sawa. Kazi ya kwanza ikawa ni kuichambua sheria. Nimesema pamoja na kuwepo mwenyekiti ambaye alikuwa ni mwanasheria mkuu, waziri wa katiba na sheria, waziri mkuu mstaafu, makamu alikuwa ni jaji mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano ambaye pia alikuwa jaji mkuu wa Zanzibar, na mlikuwa na wanasheria wengi, lakini kazi ya kwanza ilikuwa ni kuichambua sheria. Tume ikaielewa sheria vizuri kabisa. Baadaye ikaanza kwenda kwa wananchi kuwaeleza zoezi linaanzaje. Na zoezi kwa mujibu wa sheria ilisema kwanza kabisa ianze kwa kuwasikiliza wananchi. Wananchi watoe maoni yao, watoe matarajio yao, watoe matakwa yao, ndoto zao walizonazo. Wanataka Tanzania ya namna gani? Waendeshwe vipi na wajitawale vipi? Tume ikawasikiliza wananchi Tanzania nzima. Tume ilikwenda katika wilaya zote, wilaya 143 za Tanzania nzima, 133 Tanzania bara na wilaya 10 za Zanzibar. Ilikwenda kila wilaya. Na kwa upande wa Tanzania bara tume ilifanya takriban mikutano 12 kwa kila wilaya. Kwa upande wa Zanzibar ilifanya takriban mikutano 22 kwa kila wilaya, kusikiliza tu maoni ya wananchi kwa uhuru kabisa, wala hakukuwa na maelekezo kwamba tuna questionnaire hii ile dodoso lile kwamba jibu hichi jibu hichi. Hapana, tume iliamua kwamba wananchi wazungumzie yaliyomo moyoni mwao kwa kila eneo, kwa kila wanavyopendelea. Sheria ilituelekeza baada ya kuchukua maoni tuje tuchambue maoni, tutoe rasimu ya kwanza. Rasimu ni pendekezo la katiba. Ikatoka rasimu ya kwanza. Baada ya kutoka rasimu ya kwanza, tume ilielekezwa na sheria iunde mabaraza ya katiba yatakayotoa fursa ya kutolea maoni ile rasimu, na tume ikafanya hivyo, ikaunda mabaraza ya wilaya yakiwa 179. 177 yalikuwa ni ya kila wilaya na zile halmashauri, serikali za halmashauri za wilaya. Mawili yalikuwa ni ya walemavu, moja lilifanyika Zanzibar na moja lilifanyika Dodoma, maalum kwa ajili ya walemavu. Mabaraza 177 kwa kila wilaya kutoa maoni yao juu ya ile rasimu. Lakini pia sheria iliielekeza tume kwamba itoe fursa kwa asasi hizi, taasisi zilizosajiliwa ziweze kuunda mabaraza yao, waitolee maoni ile rasimu. Mabaraza yaliundwa 614, taasisi mbalimbali, NGOs, na zote ziliwasilisha maoni yao kwenye tume. Baada ya kupata maoni yale, tume kwa mujibu wa sheria ilitakiwa iiboreshe rasimu. Hii hatua ya mabaraza kazi yake haikuwa tena mwananchi anataka nini, hataki nini. Hile ilikuwa ni hatua katika mikutano ya kawaida ya kutoa maoni unachotaka wakati ule. Lakini tulipofika hatua ya mabaraza, tayari una rasimu umeikabidhi kwa wananchi waisome, na ilisambazwa mote, zilitolewa kopi nyingi sana, milioni na zikasambazwa, wananchi wazielewe na taasisi zikapewa, wakaitolea maoni rasimu. Tume ikachukua maoni ikaja ikaboresha tena rasimu ile. Baada ya kuboresha rasimu ya kwanza, tume ilitakiwa kwa mujibu wa sheria itoe rasimu ya pili. Ikatoa rasimu ya pili kutokana na yale maboresho yaliyopatikana, na sheria ilitaka tuikabidhi kwa marais wawili.
Halafu sheria ilitaka pia tume ikaiwasilishe kwenye bunge la katiba, na hiyo sheria pia ilishaeleza lile bunge litaundwa namna gani. Wanaingia wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanaingia wawakilishi wote wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, na waliteuliwa wajumbe 201 kutoka taasisi kadhaa wa kadhaa, mashirika ya dini, elimu za juu, vyama vya siasa, mashirika yasiyo ya kiserikali, madhehebu ya dini. Lile bunge lilipokamilika kule, wakapitisha kanuni, tume ikaenda pale kuwasilisha rasimu kama sheria inavyotaka. Sasa yaliyotokea bungeni hayo tena sisi sote ndio tuliyashuhudia. Kama na sisi baada ya bunge, tume ilimaliza kazi yake, ilifikia ukomo wake kwa mujibu wa sheria na ikavunjwa. Sheria inasema kule kwenye bunge wajadili na wapitishe rasimu iliyowasilishwa na tume. Baada ya hapo upitishwaji unakuwaje? Upitishwaji unakuwa itakapoungwa mkono na thuluthi mbili ya wajumbe wa bunge lile wote kutokea upande wa Tanzania bara na thuluthi mbili ya wajumbe wa bunge lile kutokea upande wa Zanzibar. Pale itakuwa ni katiba iliyopendekezwa. Sheria inasema sasa ipelekwe kwa wananchi waipigie kura ya maoni kuiridhia ama kuikataa. Watairidhia ama kuikataa itakapoungwa mkono na 50% ya watu wapiga kura wote kutokea Tanzania bara na 50% ya wapiga kura wote kutokea Zanzibar. Ikipita hapo, nchi imepata katiba mpya.
Niwaruhusu tume wapumzike kidogo, nirudi kwa wenzetu upande wa pili. Naomba niwaulize, maana nyinyi ni wanasiasa, lakini pia mnawakilisha kwa sisi wananchi wa kawaida. Tunaona kuna kumeshatokea sasa mielekeo miwili, kambi mbili, two schools of thought. Tumeambiwa tume imefanya, imefikisha mswada rasimu ya pili bungeni ijadiliwe. Tunajadili rasimu hii iliyotoka bungeni, iliyotoka kwenye tume, ama tunajadili kitu kingine bungeni? Labda wenzetu mtusaidie. Nianze labda na mheshimiwa sana, karibu sana Mheshimiwa Vuai, karibu sana. Tunajadili hii rasimu, labda tu niinue, naomba mnirekebishe kama sio, ni hii ambayo ilifuata baada ya hii ambayo pia tuliijadili kwenye ukumbi huu. Tunachojadili ni hichi ama tuna kitu kipya, ndugu zangu? Maana sisi tuliokaa huku ndio wawezeshaji. Hela ni yetu, kodi ni yetu, tumewatuma sisi, tunaomba kujua tunajadili hiki ama kingine. Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Kwanza na mimi niungane na mwenzangu nitoe shukrani maalum kwa waandaaji na pia nishukuru kwa kushirikishwa katika mjadala huu muhimu sana hususan katika kipindi hichi. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru vijana na wazee waliohudhuria kuja kutusikiliza. Lakini nilitakiwa nianze mwanzo, nimeweka mwisho, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kufika hapa salama, kwa sababu leo hii nilikuwa nimetokea Pemba na hali ya hewa kidogo ilikuwa sio nzuri sana, lakini nimefika Unguja pale na nikaweza kuondoka Unguja kufika hapa. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa nijibu swala lako ambalo ni muhimu. Jibu la haraka ni kwamba tunajadili rasimu na ndivyo tunavyotakiwa tufanye. Tukifanya vingine vyovyote tunafanya makosa. Hiyo ni jawabu ya msingi. Na kwa kuwa tunajua hivyo kwamba tuna kazi ya kujadili rasimu, kwa hivyo kazi ya kwanza tuliyoifanya Bunge Maalum la Katiba, kabla hatujaingia kwenye mjadala sura ya kwanza, ya pili mpaka kufikia sura ya 17, kwa sababu ziko sura 17 kwa mujibu wa rasimu, tulilazimika kutengeneza kanuni ambazo ndizo zitatuongoza katika suala zima la kujadili. Kwa hivyo tumeingia pale tukiwa hatuna kanuni, tumeingia pale tukiwa hatuna utaratibu unaotuongoza katika mjadala ule. Kwa hivyo tukakubaliana kwamba lazima tuanze na kanuni. Kwa hivyo tukakubaliana vile vile lazima tuwe na mwenyekiti wa muda atakayetuongoza katika kufikia tutengeneze kanuni. Ndipo pale ambapo mmesikia, mmeona nyote, sina haja ya kurejea, tukamchagua ndugu yetu Mzee Pando Ameir Kificho Kwa mwenyekiti wa muda kuongoza majadiliano ya kupata kanuni. Mjadala huu ulichukua muda mrefu sana kwa sababu tumeingia kwenye mjadala hatuna kanuni, hatuna mwongozo, nani hajui mwenzake amwambie amuonye wapi. Kwa hivyo ilichukua muda na tulichukua siku nyingi mpaka pale watu wakawa wanasikitika, wananchi, kwa nini watu wanachukua siku nyingi? Lakini uzoefu tuliopata tumeambiwa kuna nchi zinachukua miezi 6, kuna nchi zinachukua miezi 3, miezi 4 na zaidi ya hapo. Kwa hivyo sisi tukajiona kwamba tumechukua mwezi mmoja na kidogo, tumekuwa majasiri kwamba tumeweza kupata kanuni kwa muda mfupi kuliko nchi nyingine wanavyofanya. Kwa hivyo kazi ya kwanza ni kutafuta kanuni. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata kanuni. Sina haja ya kueleza yalitokea nini, lakini yalitokea nyote mliyasikia. Tumepata kanuni. Baada ya kupata kanuni sasa tukakubaliana tunafanyaje sasa? Kanuni imepatikana, tunafanyaje? Baada ya kupatikana kanuni tukakubaliana vile vile. Tulikuwa na kamati ya uongozi ya muda kwamba sasa lazima kwanza kanuni tumeshapata tupate mwenyekiti, ili mwenyekiti sasa awe anaongoza mjadala. Akapatikana mwenyekiti, mzee wetu ndugu Samuel Sitta akachaguliwa kwa kishindo kikubwa kuwa mwenyekiti wa bunge maalum la katiba. Kwa hivyo tukawa tuna kanuni, tukawa tuna mwenyekiti kwa mujibu wa kanuni. Sasa kinachofuata nini? Tukakubaliana tena kwamba ili mjadala uende vizuri, sura hizi ziko 17. Kwa hivyo lazima tufikie mahala tukubaliane tunaanza na sura gani. Kwa haraka haraka unaweza ukasema tu kwamba labda tuanze na sura ya kwanza, tuanze na sura ya pili, ya tatu mpaka tumalize. Lakini baada watu wanasema penye watu hapaharibiki neno, tukaona kwamba zile sura ziko sura zinafanana sana. Kwa mfano sura ya kwanza na hii ambayo tumekubali kuichagua sura ya sita zinafanana sana. Kwa hivyo tukakubaliana kwa pamoja kwamba tuanze mjadala sura ya kwanza na ibara zake zote na tuende sura ya sita pamoja na ibara zake zote. Kwa nini tuliamua hivyo? Tuliamua kwamba ukijadili sura ya kwanza, ukienda ya pili, ukienda ya tatu, ukienda ya nne, ukienda ya tano, baadaye unakuja ya sita. Kwa hivyo viko vifungu au ziko ibara zinaweza zikakosana na maamuzi ambayo mtakuja kuyaamua kwenye sura ya sita, kwa sababu sura ya sita na sura ya kwanza ndipo pale ambapo panabeba lile jambo ambalo Watanzania wengi wanalisubiri kwa hamu, muundo wa muungano.
Asante sana Mheshimiwa Vuai, nashukuru sana. Naomba nikuruhusu pumzike kidogo. Nirudie swali hilo hilo kwa mzee.
Asante sana.
Asante sana baba, asante.
Asante.
Nirudie kwa Mheshimiwa Duni. Mheshimiwa, tunajadili kilichotupeleka bungeni kwenye bunge la katiba ama tuko nje? Karibu Mheshimiwa Duni.
Sorry. Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa, asalamu alaykum.
Yule ametaja majina, lakini yule alikuwa
Nadhani na mimi nichukue nafasi hii
anawajua majina
kushukuru kupata nafasi ya kushiriki mjadala huu.
Juma Duni Haji ametajwa.
Naomba nitoe shukrani zangu sana kwa Makitwangi na watayarishaji, na pia niwashukuru wenzangu na rafiki yangu Babu Ali, tumekuwa pamoja muda mrefu.
Sauti mbona iko chini? Au ile mic ipandishwe juu kidogo,
Tunajadili nini? Tunajadili rasimu ya katiba ya Tume ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
microphone yake hiyo hiyo nini, si ndio nasema labda can someone go there akaenda
ambayo ndiyo ilofikishwa pale na mwenyekiti wa tume hiyo Mheshimiwa Lusinde Warioba.
nasema hivi kumpandishia kumpelekea kwenye kidogo zaidi hiyo hiyo.
Ukifungua hii karatasi ya rasimu, bahati mbaya sikuichukua, naomba hii nyingine. Rasimu hii ilifikishwa pale kwa instrument, yani kwa amri inayoelekeza vile vile kwa rais. Na hapa mwanzo hapa pameandikwa hapa taarifa, naomba niisome. Toleo hili la rasimu ya katiba linachapishwa kwenye gazeti la serikali kwa mujibu wa kifungu namba 22 cha sheria ya mabadiliko ya katiba sura ya 83.
Ndio nasema hivi mlipandisha.
Itawasilishwa kwenye bunge maalum la katiba kwa ajili ya kujadiliwa na kupitishwa. Hii na hapa chini Jakaya Mrisho Kikwete Rais. Kwa hivyo hii Imeletwa na Warioba, lakini hii ni kazi ya rais, kwa sababu wale kina bwana mkubwa hawa hawakufanya kazi ya babu yao, wamefanya kazi waliotumwa na rais. Kwa hivyo hapa kuna rais imeandikwa, tunajadili hii rasimu ya katiba ya Jamhuri wa Muungano. Na bahati nzuri na huku mwisho huku kwenye hichi kidudu hichi ukurasa wa 148 nao umeandikwa Jakaya Mrisho Kikwete President. Kwa hivyo wenzangu, maelezo aliyosema Mheshimiwa Ali Vuai sina sababu ya kuyarudia sana, lakini tunachojadili ni hiki ndo kilichotupeleka, na kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea kama alivyosema Bwana Ali Vuai ni kwamba uamuzi ukawa tuanze sura ya kwanza na sura ya sita. Na kwa nini sura ya kwanza na sura ya sita? Sura ya kwanza na sura ya sita ndiyo inayozungumza kule kwetu tunasema kitovu hichi kidudu hichi, kitovu cha katiba yenyewe au cha rasimu yenyewe, ambayo inazungumza juu ya muundo wa serikali ya muungano itakavyokuwa kama rasimu hii itapita. Na sheria ameisema Mheshimiwa Awadhi, inasema tunajadili rasimu hii, tufanye marekebisho, tusahihishe, lakini mwisho tunaipeleka kwa wananchi kupigiwa kura. Sasa hatuwezi kujadili rasimu nyingine, kama kuongeza koma, kama kuongeza sentence, kama kubadilisha paragraph, lakini hii inabeba hoja iliyofikishwa kwenye Bunge la Katiba, na hoja hii inasema ni mfumo wa shirikisho. Sasa mahojiano na mjadala ulivyokwenda mpaka ukakwama, kulikuwa na hilo suala, uwe muundo gani wa Jamhuri ya Muungano. Ikawa sasa mawazo yakatofautiana, kukawa na kundi wakawa nasema uwe wa serikali mbili, na humu mumetajwa serikali tatu. Sasa tu msinichoke mimi kidogo, mtu wa masara na babu Ali ananijua. Sasa humu ukiitafuta serikali mbili humu hamna, humu hamna, muna serikali tatu. Kwa hivyo kama tujadili rasimu nyingine, inabidi itayarishwe tume nyingine na sheria nyingine na bunge jingine. Asante mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Duni, asante Mheshimiwa Duni. Swali langu linalofuata, naomba mtusaidie hapa kwa waheshimiwa panda watu wa hoteli, naomba mtusaidie. Swali langu linalofuata, na naomba niwahakikishie wananchi mlioko hapa, baada ya swali hili tutafungua maswali kutoka kwenu, raundi ya kwanza ya maswali, alafu tutarudi tena. Lakini linalofuata linaenda kwa wenzetu wa tume. Tulimsikia Mheshimiwa Warioba nadhani tarehe 24 April, na hii ilinukuliwa kwenye gazeti la Mwananchi. Aliuliza maswali 7. Hayo aliyauliza kwa Bunge la Katiba lililokuwa linaendelea wakati huo, na mimi ningependa leo nirudishe swali hili kwa ufafanuzi tu kwa wenzetu wa tume. Kaka Humphrey, unadhani bunge lile linajadili au limekuwa likijadili rasimu hii? Karibu. Naomba tayarisha swali lako, uwe very straight, dakika moja. Nimeambiwa microphone zetu zimetengenezwa kwa namna ambayo ukizidi zinajizima.
Asante sana. Labda mimi nianze kwa historia kidogo. Mchakato wa kuandika katiba mpya Tanzania katika namna ambavyo tumeuchukua sasa hivi, mchakato huu ambao Mheshimiwa Rais aliuanzisha mwishoni mwaka 2010, kimsingi unaakisi takwa la hati ya Muungano katika ibara yake ya 7 ambayo inaeleza, hii ilikuwa mwaka 1964, kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kushirikiana na kukubaliana na Rais wa Zanzibar ataunda tume ambayo itakuja na mapendekezo kwa ajili ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Halafu ibara ile ya 7b inasema kisha ataitisha bunge maalum ambalo litajumuisha wawakilishi kutoka Tanganyika na kutoka Zanzibar katika idadi ambayo wataona inafaa, na kipindi kile ilikuwa kutane mwaka mmoja baada ya muungano. Sasa kazi ya bunge maalum lile lililokuwa limeandikwa kwenye mkataba wa muungano ilikuwa, na nitasema kwa Kiingereza kwa sababu hii nakala nilikuwa nayo ni ya Kiingereza, inasema within one year of the commencement of the union, nitaisoma yote, summon a constituent assembly composed of representatives from Tanganyika and Zanzibar in such numbers as they may determine to meet within one year of the commencement of the union for the purpose of considering the proposals of the commission aforesaid and to adopt a constitution of the United Republic. Bunge maalum lililokuwa linazungumzwa kwenye mkataba wa muungano mwaka 64 lilikuwa na kazi ya kuconsider mapendekezo ya tume na kupitisha katiba mpya kipindi kile. Neno to consider ni neno la kawaida la Kiingereza linalomaanisha kuzingatia. Mchakato wa kuandika katiba mwaka 77 ulikuja kwa mazingira ambayo sote tunayafahamu, lakini kiuhalisia na wachambuzi wa mambo na wasomi, mchakato ambao umeakisi 100% takwa la hati ya muungano ni mchakato alioanzisha Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miaka takriban 49 50 ya muungano wetu huu ambao wameshaueleza wenzangu, unaoelezwa na sheria ya mabadiliko ya katiba ya mwaka 2012. Sasa je, kama bunge maalum linafanya kazi hiyo, sheria ya mabadiliko ya katiba imeeleza katika kifungu chake cha 25 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili ambacho kinasema bunge maalum litakuwa na mamlaka ya kujadili na kupitisha masharti ya katiba inayopendekezwa, kutunga masharti ya mpito na masharti yatokanayo kama bunge maalum litakavyoona inafaa. Kifungu kidogo cha pili, mamlaka ya bunge maalum ya kupitisha masharti ya katiba inayopendekezwa yatatekelezwa baada ya rasimu ya katiba kuwasilishwa na mwenyekiti wa tume na kupitishwa na bunge maalum. Hiki kifungu ndio kimekuwa msingi wa mkanganyiko kama bunge maalum la katiba linaloendelea kimsingi lina mamlaka ya kujadili rasimu na kuja na mapendekezo mapya kabisa nje ya yaliyoletwa na wananchi kupitia Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Kifungu kinachokuwa kinarejewa kwamba na kuleta jambo lingine lolote kama itakavyoona inafaa katika elimu ya sheria, na mimi si mwanasheria, nimepata bahati ya kujifunza sheria na mambo haya ya katiba nilipokuwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, kwa naweza nisiwe authority kwa maana hiyo. Kifungu cha kwanza kinachosema bunge maalum litakuwa na mamlaka ya kujadili na kupitisha masharti ya katiba inayopendekezwa, kutunga masharti ya mpito na masharti yatokanayo kama bunge maalum litakavyoona inafaa. Hilo neno la mwisho kama itakavyoona inafaa, kwamba ndio inajenga uhalali wa kuleta mambo mapya. Kwa mfano, rasimu inapendekeza muundo wa shirikisho lenye mamlaka kamili na lenye serikali tatu. Kimsingi, kama tunaona muundo huo ni dhaifu, bunge maalum linapaswa kujadili na kuimarisha muundo huo. Kifungu cha 25 kifungu kidogo cha kwanza kinaporejea maneno kama bunge maalum itakavyoona inafaa, hakizungumzi kuleta jambo jipya. Katika uchambuzi wa vifungu vya sheria, na nitaomba tena nirejee hapa kwa lugha ya Kiingereza, unapofanya statutory interpretation kuna misingi, na msingi mmojawapo unaitwa ejusdem generis. Maana yake unapokuwa na kifungu cha sheria au katiba ambacho kimeorodhesha masharti kwa maana ya sentensi, sema kuna items zinazofuatana. Kama katika sentensi moja au para moja ina masharti matatu, Halafu sharti la tatu likaweka masharti. Sharti lililowekwa kwenye sentensi hiyo ya tatu huwa lina nguvu kwenye jambo la pili na si jambo la kwanza. Wanasheria watalithibitisha hilo. Kwa maana yake nini? Bunge maalum litakuwa na mamlaka ya kujadili na kupitisha masharti ya katiba inayopendekezwa, sentensi ya kwanza, kutunga masharti ya mpito, sentensi ya pili, na masharti yatokanayo kama bunge maalum litakavyoona inafaa. Bunge maalum litakavyofaa ipo kwenye masharti ya mpito na sio kutunga, kujadili na kupitisha masharti ya katiba. Maana yake nini? Mwisho wa siku tunataka kuona bunge maalum limeimarisha rasimu hii kwenda kuwa katiba inayopendekezwa iwe imara kama ambavyo wote tutaona inaweza kuiacha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama nchi moja, taifa moja la Watanzania. Asante.
Asante. Asante sana. Ninaogopa kuinterpret kwa kusema kwamba kumbe ina maana hatuna tatizo kwa sababu mambo yapo hapa, lakini naogopa kuuliza kwa sababu nilishahidi ni zamu yenu. Basi naomba nifungue nafasi kwa maswali mawili mawili mawili. Naomba wale wenye microphone, leo nimekanywa kabisa nisichague watu kwenye microphone, naomba tuchague. Elekeza swali mahali unakotaka liende, dakika moja. Tuna wazungumzaji hapa, wataalam, wanasiasa, basi sisi wengine leo ni wauliza maswali tu, tusihubiri. Karibu, swali la kwanza, microphone. Changamkeni wenye microphone. Power, please. Tuambie jina lako.
Zo.
Frank Michael Mzo.
Yeah. Swali langu la msingi kwa Mheshimiwa Vuai Ali Vuai ni kwamba kutokana na tafsiri za vifungu vya sheria na rasimu iliyoko mbele yetu ambayo tunaijadili, huko nyuma tunaonekana kwamba Wazanzibari wenyewe walipenda serikali tatu. Mzee Aboud Jumbe alipendekeza serikali tatu, Maalim Seif alipendekeza serikali tatu, Jaji Nyalali tatu, Kisanga tatu na Mzee Warioba na tume yake alipendekeza serikali tatu. Je, hizi mbili zinazojadiliwa sasa hivi imetoka rasimu gani? Asante.
Asante. Swali la pili, chap chap. Naomba uwe microphone ziwe kwa mtu anayefuata ili inapokwisha. Asante. Naona tuko upande gani? Upande huo? Upande huu tumemaliza, tuko upande wa katikati. Microphone iko kule. Naomba wenye microphone mkae kwenye station zenu. Huyu wa huku awe huku, hapa na pale na pale. Tusichanganyane. Karibu.
Naitwa Jacqueline Aisaswai na wakilisha taasisi ya Chadema Student Organization. Swali langu linaenda kwa Mheshimiwa Awal Said. Ulisema wananchi kupigia kura ya maoni juu ya rasimu ya pili ya katiba. Ningependa kujua utaratibu huu utafanyika vipi? Je, itatumika ile ID ya kupigia kura au ID za wanafunzi kwa wanafunzi au ID za wanavyuo kwa wanavyuo au ni ID zipi, na kama ni taratibu zipi zimechukuliwa katika kupiga kura ya maoni yafanyikaje? Asante.
Asante. Mheshimiwa Awadha atatuambia kilichoko kwenye rasimu mapendekezo, lakini huko bado hatujafika. Tutasikia sasa hapa leo tunafikaje. Upande ule naomba uliza swali mwenye microphone.
Kwa kuwa Mheshimiwa Ali Vuai ametuthibitishia kwamba mjadala unaendelea pale ni nani, lakini mimi ninachotaka kuuliza swali ni moja, kwamba kwa kuwa waheshimiwa bunge ambaye tuliwatuma,
Jina tuambia bado.
kwa jina anaitwa Ruben Msuta Lungu.
Ruben Suta.
Ruben Msuta Lungu.
Asante.
Swali nataka kumuuliza Mheshimiwa Ali Vuai kwamba naona maswali yako mawili tofauti hapo.
Naomba swali moja.
Naomba nitofautishe maswali mawili.
Karibu. Naomba swali moja kabla sijarudisha microphone huku. Microphone. Tuulize swali. Asante.
Naitwa Legani Michael Chaso UDSM.
Naomba tayarisha swali lako, tayarisha swali lako, ikibidi liandike. Ndio maana tumekuja na rasimu.
Swali naomba kumuuliza Ali Vuai kuwa ni zana gani ambao mnaitumia bungeni kwa wale ambao mnataka serikali mbili kutafsiri kwamba serikali tatu zitavunja muungano.
Asante. Next. Naomba ulizeni jamani, muda tunalipia muda.
Kwa jina naitwa Hassan Saleh Maganga au maarufu ni Profesa Maganga. Swali langu ni kwa Mheshimiwa Humphrey Polepole, kwa kuwa umetueleza na sheria imeeleza kwamba mamlaka ya Bunge la Katiba ni kujadili rasimu na kupiga kura kupitisha ama kukataa. Sasa tueleze katika ibara zinazoelezea muundo wa muungano, kama bunge litakataa kupitisha serikali tatu, je, kutakuwa na uhalali wa kuendelea serikali mbili ambao watu wanaokataa serikali tatu wanaonekana wanaleta jambo jipya?
Asante kwa swali. Asante sana. Next, karibu.
Naitwa Mwase Ngila Mwase, I'm a retired professor. Nilikuwa na swali kwa Mheshimiwa Duni. Ngila Mwase, a former journalist. Nilikuwa na swali kwamba Zanzibar imekuwa viongozi wote wa Zanzibar, sio tu wa CCM, hata wa kabla, wanakazia kwamba wanataka madaraka kamili. Zanzibar yenye madaraka kamili, sometimes inaongezewa kwamba kama ilivyokuwa hata kabla ya muungano. Katiba ya Tanganyika haijaundwa, itakapoundwa nayo ikataka madaraka kamili, serikali ya muungano itaitakia nini?
Asante.
Nilikuwa nimesema kwamba ikiwa Zanzibar wanataka serikali yenye madaraka kamili na serikali ya Tanganyika ikaunda katiba nayo ikataka serikali yenye madaraka kamili, total autonomy ya kuweza kujoin international organizations, ya kuweza kukopa nje na kadhalika. Serikali ya muungano tutaitakia nini? What will you need it for?
Asante sana.
Itakuwa haihitajiki tena.
Asante. Swali la mwisho kwa raundi hii, karibu.
Mimi naitwa Michael Bante, mwanaharakati. Michael Bante, ninamuuliza Duni, Mheshimiwa Duni, unaonaje ni halali viongozi kuvunja katiba Zanzibar? Maana katiba ndio msingi mama. Unaona ni halali kuvunja katiba, viongozi kuvunja katiba Zanzibar na kuita Zanzibar ni nchi wakati haina kiti Jumuiya ya Madola?
Asante. Basi naomba turuhusu. Karibu Mheshimiwa Duni, ulikuwa una swali?
Samahani, swala halikuwa clear. Amesema ni halali viongozi kuvunja katiba ipi?
Tanzania
Maana tuna katiba ya Zanzibar, tuna
tuna katiba ya Zanzibar na katiba ya Muungano. Nataka kukuuliza swali moja. Ni halali viongozi wa Tanganyika bara na Zanzibar kuvunja katiba? Kwa sababu katiba imevunjwa. Kama ulimsikia Warioba, katiba imevunjwa. Unaona halali
katiba ipi?
katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Asante.
Unaona halali?
Asante, tunashukuru sana. Naomba wakati tunajibiwa, niruhusu nikuachie moja, tutaendelea.
Na swali la pili labda hajalisikia.
Asante. Naomba wakati wajumbe wanajibu, watu wa microphone mjipange. Sipendi tunavyoenda. Karibu sana. Sisi tunaanzia wapi? Naomba tuwe huru. Mheshimiwa Duni, ungependa kuanza? Karibu.
Mheshimiwa wanahabari, asante. Mimi nimeulizwa masuala mawili. Naanza na lile la mwisho. Naambiwa, je, ni halali viongozi kuvunja katiba? Nikauliza katiba ipi? Nadhani sikuambiwa sawa sawa, katiba ya muungano au katiba ya muungano. Imevunjwa wapi? Kitu gani kilichovunjwa? Tumevunja kifungu gani?
Hata tuambiwe kwamba viongozi ni halali kuvunja katiba. Maana unapotaka kusema kwamba viongozi umevunja katiba ni kwamba kifungu kadhaa kilitaka iwe kadhaa, nyie mumekifanya kadhaa. Hapo tutakuwa tunajua la kujibu. Lakini kuvunja katiba si halali, ingawa inavunjwa zote, na ya muungano imevunjwa hivyo hivyo, na si lazima ivunjwe na viongozi. Hata raia wa kawaida wanavunja katiba. Sasa mpaka utuambie kitu gani tulichokivunja katika hiyo, au hao viongozi ni viongozi gani walovunja. Kwa hivyo pamoja na uzuri wa swali lako, lakini nasikitika halikuwa wazi kabisa kunisaidia kunini. Nadhani kwanza nibaki hapa, labda atapokuja jieleza baadaye. Swala la pili lililoulizwa na Mheshimiwa Mawasi, kama nimesema sivyo jina nisame. Amesema kama Zanzibar mnataka madaraka kamili na Tanganyika ambayo haipo itapokuja itataka madaraka kamili. Kwanza Tanganyika ipo, imeitwa jina jingine tu, imebatizwa, inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Suala la msingi ni kwamba hukumaliza hiyo hoja. Tuliposema tunataka madaraka kamili, tulisema vipi? Tulisema tunataka tuwe na serikali ya Zanzibar na mamlaka yake, tuwe na serikali ya Tanganyika na mamlaka yake, halafu tutafute mambo ya kushirikiana pamoja. Hapo hilo cha tatu hicho ndo kitachokuwa cha muungano. Na tatizo letu ni kwamba, samahani, mara nyingine lugha yangu ni kidogo tumejifunga. Mara nyingi tunapotaka kujenga hoja, tunajenga hoja kama vile baada ya si hapa duniani, hapa kwetu hapa ndo imekwisha dunia. Hivi sasa kuna Afrika ya Mashariki, tuna shirikisho, kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Tanzania, kuna Rwanda, kuna Burundi. Wana madaraka kamili na kila kitu, na tunakutana Arusha, tunashirikiana. Kilichokuwa kigumu kwa nchi mbili tunaojiita ndugu wa damu kipi?
Mnajua hapa tuna changamoto, tunaongea na watu ambao wamekaa kwenye hizi framework tunayojadili leo, na wengi wetu hapa hatujasoma katiba, hatujafuatilia mijadala, itatusumbua sana. Kama huna uhakika, mwache mwenzako aulize. Sina maana ya mtu yote iliyotokea, lakini nasema tunaposonga mbele. Karibu mheshimiwa sana Vuai.
Asante sana. Kwanza nashukuru nimepata maswali mawili. La kwanza kutoka kwa ndugu Frank, anasema Aboud Jumbe alisema serikali tatu, sema Tume ya Nyalali serikali tatu, Maalim Seif serikali tatu. Sasa naulizwa hii mbili inatokana na rasimu gani? Sasa kabla sijajibu swala hili, ndugu wanamdahalo na wananchi wanaotufuatilia hapa, sasa tuna tatizo la msingi kabisa, na mimi nalisema hili ili wananchi wasikie, na nyinyi vijana mjue, na wazee wajue, na taifa lijue, na tume ya Jaji Warioba nayo ijue. Tuna tatizo la msingi. Tatizo gani? Ndugu yangu Polepole pale alitoa maelezo kwa mujibu wa sheria, akasema kwamba kwa mujibu wa sheria hiyo kifungu tunachokitumia sisi hakitupi nafasi hiyo, yaani bunge la katiba hakitupi nafasi hiyo. Kile kifungu ni just by the way, wakati sisi tunakiona kile ni kifungu cha msingi. Mmeliona tatizo? Tunakiona kile ni kifungu cha msingi kwamba sisi kama wabunge wa bunge maalum la katiba tunayo mamlaka hayo. Mamlaka gani? Kurekebisha, kubadilisha, kupunguza, kuongeza. Ndivyo tunavyoamini. Sasa hili ni tatizo la msingi. Sasa tujiulize, nani atatutatulia tatizo hili? Maybe mahakama. Kwa sababu ndugu yangu Polepole hata akipewa dakika 20 atatetea msingi huo. Mimi hata ukinipa nusu saa nitatetea msingi huo. Powers of the Constituent Assembly inasemaje?
Hii ni sheria. The Constituent Assembly shall have and exercise powers to make provisions for the new constitution of the United Republic of Tanzania and to make consequential and transitional provisions to the enactment of such constitution and to make such other provisions as the Constituent Assembly may find necessary. Kifungu cha pili. The powers of the Constituent Assembly to make provisions for the proposed constitution shall be exercised by the draft constitution tabled by the chairman of the commission and passed by the Constituent Assembly. Kwa kutumia kifungu nilichokitaja hicho, tumekiona kwenye bunge, wajumbe wa bunge maalum, kwamba mamlaka hayo tunayo, tunaweza kuongeza, tunaweza kupunguza, tunaweza kubadilisha. Na kwa kutumia vifungu hivyo ndio wajumbe wengi wa Chama cha Mapinduzi tulipokwenda kwenye zile kamati zile 12 zilizoundwa, tumefanya marekebisho kwenye jina la muungano, kuondosha shirikisho, kusema Jamhuri ya Muungano, na tumefanya mabadiliko kwenye muundo kule ndani kwenye kamati. Zile kamati bahati mbaya hamkupata nafasi ya kuonyeshwa moja kwa moja, lakini mjadala ambao ulitokea kwenye plenary pale mlionyeshwa moja kwa moja. Kwa hivyo tumeshafanya hayo mabadiliko tayari, tumeshapeleka hiyo amendment kwenye kamati zetu kwa kutumia kifungu hichi. Sasa hilo niliona niliweke sawa. Kwa hivyo huu ni mjadala mrefu. Si rahisi mimi kukubali kwamba hatuna mamlaka, na yule si rahisi hawa watume kusema kwamba tunayo mamlaka. Kwa hivyo lazima kuwe na mtu mwingine atakayeamua kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba ya nchi, sio hii kuzungumza tu kwenye midahalo kwamba hapa nyinyi wabunge wa bunge maalum mmekosea, mmefanya tafsiri potofu. Hapo sasa tunaweza tukajirekebisha, otherwise itakuwa ngumu.
Niulize swali dogo la nyongeza. Kati ya Bunge la Katiba lililoko leo Dodoma lililokuwa linaendelea, kati ya viongozi wa vyama mbalimbali, kati ya tume hii iliyotumwa kufanya mchakato, nini nafasi ya mwananchi katika kufanya maamuzi haya?
Yes. Okay. Swali zuri. Kwa mujibu wa sheria, hata mwenzangu nadhani alisema, ndugu Awadhi alisema, kwa mujibu wa sheria, kwanza haya maamuzi tunayofanya lazima tupate 2/3 majority kwa Zanzibar na tupate 2/3 majority kwa Tanzania bara, ndio hicho kifungu kitakuwa kimepita. Hiyo ya kwanza, naomba niweke vizuri. La pili, sisi tukishapitisha hivi vifungu final tutapitisha yale marekebisho ya ile rasimu ya katiba final, ambayo tutakwenda kwa utaratibu huo huo. Tukifanikiwa kupata 2/3 majority Zanzibar na 2/3 majority Tanzania bara, inapelekwa hiyo rasimu ya katiba kwa wananchi, watapiga kura ya ndio ama hapana. Kwa hivyo uamuzi utatokana na nani? Wananchi. Wananchi wakisema hapana, hilo hilo ambalo tumerekebisha sisi Chama cha Mapinduzi, kama tumefanikiwa kwa mfano, wakasema sisi hapana, basi itakuwa ni hapana. Wananchi wakisema ndio, maana yake itakuwa ndio. Huo ndio utaratibu.
Mheshimiwa, naomba nikuruhusu kama maswali yako yameisha.
Nakushukuru. Kuna dhana nimeulizwa, kuna dhana ile ambayo tunasema sisi, nimeulizwa kuna dhana tunasema sisi kwamba muungano utavunjika ikiwa serikali tatu, kama nimeelewa vizuri swali lako. Kwa nini tunasema hivyo? Ni kweli
Naomba nimlinde mzungumzaji. Naomba nimlinde mzungumzaji. Mheshimiwa Vuai, naomba endelea, the floor is yours. Naomba nimlinde mzungumzaji. Karibu mheshimiwa.
mambo mazito yanahitaji uvumilivu. Yanahitaji uvumilivu. Tuvumilie Watanzania, tuna jukumu kubwa. Najenga hoja kwa nini tunasema muungano utavunjika. Moja katika hadithi rejea walizopewa wenzetu, tume ya Jaji Warioba na mashahidi wapo, wameambiwa kwamba uwepo wa Jamhuri ya Muungano, moja katika hadithi rejea. Kwa hivyo tunajadili rasimu tukijua kwamba tunacho kitu cha msingi ambacho tunahitaji tukitetee na tukilinde sote, regardless CCM au chama kingine chochote. Hili la msingi sana. Kwa nini tunasema sisi CCM serikali tatu zitavunja muungano? La kwanza, wenzetu wanaosema wanahitaji Mamlaka kamili, tafsiri yake. Sasa mimi nataja hayo mambo, alafu wewe nitakuuliza, je, mambo hayo ukiondosha kwenye muungano, muungano upo? Mimi nataja tu. Wenzetu wanaosema kwamba lazima tupate mamlaka kamili wanasema tuwe na kiti chetu Zanzibar, Umoja wa Mataifa. Wanasema uraia tuwe na wakwetu Zanzibar, pasipoti tuwe na ya kwetu Zanzibar, uhamiaji tuwe na wakwetu Zanzibar, vyama vya siasa tuwe na vya kwetu Zanzibar. Sasa mimi nauliza, ukiyatoa mambo hayo kwenye muungano, muungano upo?
Asante mheshimiwa, asante. Asante, naomba tumshukuru mheshimiwa. Labda kwa sababu univumilie kidogo Humphrey. Labda kwa sababu kama mtaniruhusu. You are next, eh? Asante, naomba tumsikilize Humphrey. Alafu tu nitaomba niseme kwamba kwa wazungumzaji wetu ningependa hilo swala lije lijibiwe. Swala la Mheshimiwa Vuai ningependa lije lijibiwe baadaye na Mheshimiwa Duni.
Mimi ningependa kuweka ufafanuzi wa kitu kimoja. Kwanza lazima tufahamu kuna tofauti kubwa kati ya uwepo wa muungano na muundo wa muungano. Uwepo wa muungano unamaanisha uwepo wa inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama nchi moja, dola lenye mamlaka kamili, ndiyo hiyo tu yenye kiti Umoja wa Mataifa. Kinyume na hapo, Tanganyika na Zanzibar ni maeneo, na hii ni kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77. Unaweza ukaona ibara ya 151 inayozungumzia tafsiri ya neno Tanzania bara. Haya ni maeneo, Kiingereza utasema ni territories, ambazo zina mamlaka yake ya ndani, na hii inaelezewa vizuri kabisa na namna ambavyo Zanzibar iko. Kwa hilo jambo la kwanza. Sasa kunasibisha muundo wa muungano wa serikali mbili na uwepo wa muungano, hatutendei haki uwepo wa muungano. Hilo jambo la kwanza nilitaka kuliweka vizuri kabisa. Kwa hiyo uwepo wa muungano uko pale pale na tunaweza kuwa na muundo tofauti, isipokuwa lazima uwe ni muundo ambao unahakikisha bado Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kubaki kama nchi moja, taifa moja, na niseme nchi moja na dola lenye mamlaka kamili. Kinyume na hapo ndo tunasema hiyo sasa muundo unaenda kuathiri uwepo wa muungano. Na kilichosema kwenye sheria, kwenye kifungu cha sheria cha 9 kifungu kidogo cha 2 kwenye zile tunu au misingi, ilisema uwepo wa muungano. Sasa uwepo wa muungano ukitafsiri, kimsingi hiyo tafsiri inaweza kuwa mbaya zaidi. Kwenye sheria neno uwepo linamaanisha pia kutokuwepo. Maana yake nini? Tume iliambiwa zingatia uwepo wa muungano. Kwa mapendekezo yoyote ambayo tungeyaleta na kuyaweka kwenye rasimu kutoka kwa wananchi ni yale yanayozingatia kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kuwepo. Na ndio maana hatukuambiwa msijadili muundo wa serikali mbili ama kurekebisha ama kuleta muundo ambao utaendelea kuiacha Jamhuri ya Muungano kuwa nchi moja. Ndiyo maana kifungu hiko hiko cha 9 kifungu kidogo cha 3 kinafungua kila kitu. Kinasema tume itawapa fursa wa Tanzania kutoa maoni kwa uhuru na uwazi kwenye kuchangia mambo yaliyosemwa kwenye kifungu cha 9 kifungu kidogo cha 2 kwa maana ya kuyaboresha, ikiwemo uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi niseme la mwisho ambalo nilikuwa nimeuliza kwamba kama bunge maalum likikataa muundo uliopendekezwa na tume, muundo wa shirikisho lenye mamlaka kamili yenye serikali tatu, kama bado ilikuwa na uhalali wa kuendelea kufanya kazi, na mimi niungane mkono kabisa na Mheshimiwa Vuai. Mimi si mtu ambaye niko hapa kuhukumu. Nafikiri ni jambo ambalo wale waliopewa dhamana ya kusema hii ni sawa au si sawa, kwa maana ya tafsiri ya kifungu cha 25 wanaweza kutusaidia katika hilo. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba maoni ambayo tume tuliokuwa tume tuliyasikia kutoka kwa wananchi na tukayaweka kwenye rasimu, na baada ya kuwa tumefanya uchambuzi mrefu wa nyaraka mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia mkataba wa muungano mpaka nyaraka zilikuwa zimewekwa kwenye kifungu kile cha 9 17, ni muundo wa shirikisho lenye serikali tatu. Kikijadiliwa kinyume na muundo huo, hakikutoka tume, na sisi tuliopewa kazi hatukipokea kutoka kwa wananchi ama Kwa tafsiri yake pana, ama hakikuwa kinalenga kujenga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni moja. Mwisho kabisa niseme kwa nini tunaendelea kusisitiza, mimi binafsi, kwamba Bunge Maalum la Katiba halina uwezo wa kubadilisha chini ya kiwango cha rasimu. Ni kwa sababu kwa asili ya mchakato tuliouchukua, michakato ya katiba iko aina nyingi. Mchakato ambao ungelipa Bunge Maalum la Katiba uwezo wa kuibadili rasimu na kuifuta kabisa ni ule ambao ungeanza na mkutano mkuu wa taifa, halafu bunge maalum, halafu tume, halafu rasimu, kwa mtindo huo. Mchakato huu wa sasa, na mwende mkarejee hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa siku anaiapisha tume, alilieleza hili. Mchakato huu umeanza na wananchi, ukarudi kwa wananchi, ukaenda tume, ukaenda kwenye bunge maalum kama taasisi mojawapo kwenye mchakato, na hiyo inapeleka tena kwa wananchi. Nguvu zake zimepunguzwa.
Asante Mheshimiwa Awadh, tulikuwa na swali kwako. Mwenyekiti ana mamlaka. Je, wananchi, ina maana viongozi tunakuja kuangalia, ina maana wananchi uelewa wetu tuko mbele ya viongozi wetu? Je, ya watawala tunafanyaje? Karibu Mheshimiwa Awadh, maliza hiyo alafu tuje kwenye segment ya pili. Karibu.
Swali liloulizwa na Jacqueline ni kwamba je, upigaji kura ya maoni utakuwaje kwa kutumia ID au namna gani? Sheria iko wazi kwamba kura hii ya maoni itasimamiwa na Tume ya Uchaguzi ya Taifa kwa upande wa Tanzania na kwa upande wa Zanzibar Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, kwa kufuata sheria za uchaguzi zimetajwa mule. Kwa hivyo utaratibu ni kila mwananchi ametajwa aliomo katika daftari la kupiga kura, kama katika uchaguzi wowote atakuwa na fursa ya kupiga kura. Na sheria ya kura ya maoni kwa huku imeshapitishwa na Zanzibar iko tokea mwaka 2010. Kwa hivyo sheria ya kura maoni ndio itakayotumika, daftari la wapiga kura ndio litakalotumika, na taratibu zote zitasimamiwa na tume za uchaguzi. Nadhani lilikuwa swali hilo.
Asanteni ndugu watazamaji, tunashukuru tuko hapa ukumbi wa Serena. Kipindi ni kile ukipendacho cha mdahalo wa Tanzania tunayoitaka. Tunaendelea na maswali round moja kabla sijarudi kwa wazungumzaji wenye microphone. Segment tunayouliza ni ya kilichotoka kuongewa. Tafadhali karibu.
Asante. Kwa jina ninaitwa Maganga Jafet, ni mwakilishi wa Chaso. Swali langu ni kwamba kwa ndugu Vuai Ali Vuai ni kwamba kwa mujibu wa sheria ya mabadiliko ya katiba ni kwamba aliyekuwa na mamlaka ya kukusanya maoni kwa wananchi ni Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Sasa swali langu ni kwamba hayo maoni ambayo ni ya serikali mbili mlikusanya lini kwa wananchi bila kujali vyama vyao? Kwa sababu tume ya Jaji Warioba ilikusanya maoni bila kujali vyama. Sasa hayo mamlaka mliyatoa wapi chama cha CCM kuweza kukusanya maoni kwa wananchi?
Asante.
Maana hata bungeni mnasema ni maoni ya wananchi.
Asante. Asante. Naweza nimtetee mheshimiwa, alisema ilikuwa ni position ya chama. Alishajibu hilo swali. Swali lingine? Karibu.
Naitwa Senga Abubakari, natokea Umoja wa Chama cha Mapinduzi, chama kilichoshinda Chalinze. Nauliza swali kwamba kwa shirikisho Zanzibar na Tanganyika zitakuwa maeneo.
Naomba tumwache, tuendelee Asenga.
Kaka Humphrey Polepole, Zanzibar na Tanganyika zitakuwa maeneo. Katiba ya sasa ya Zanzibar iliyofanywa marekebisho inasema Zanzibar ni nchi. Hapo itakuwaje? Na je, Mheshimiwa Duni, ni mambo gani ambayo Zanzibar inayakosa sasa katika muundo wa serikali mbili itayapata katika muundo wa serikali tatu?
Asante. Swali niliruhusu.
Je, Humphrey Polepole, sasa hivi sheria iruhusu bunge?
Asante, asante, asante Asenga.
Je, bunge likiandika katiba?
Asenga, asante. Naomba swali la mwisho kwa raundi hii. Power. Mkono uko sawa, endelea.
Asante Mheshimiwa
Naomba tusikilizane. Naomba wenye microphone muwe na haki, mmuangalie mikono, muangalie makundi.
Juma Duni Haji.